Mambo vipi? Karibu kwenye Funguka na Mimi TV. Asante kwa wewe ambaye umeshakwisha subscribe kwenye channel hii ya YouTube. Subscribe sasa kwenye channel yetu ya YouTube kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufunguka nasi. Kama ilivyo kawaida yetu, Funguka na Mimi TV ndio mahali pekee tunapofunguka na wewe nondo na madini mbalimbali, pia mada msanuo zenye kufungua bongo yako. Acha leo nifunguke nawe tabia hizi za watu wenye hasira kali, sifa za watu wenye hasira kali. Mada hii itaenda kukujuza namna ya kumtambua mtu mwenye hasira kali kwa tabia hizi ninazoenda kufunguka na wewe hivi sasa. Tuanze na tabia namba 1 ya watu wenye hasira kali. Hajui kujieleza. Mara nyingi watu ambao hawajui kujieleza huwa ni wenye hasira sana. Ukimwona mtu jambo dogo tu anashindwa kujieleza, kuna hali ya kupanic imo ndani yake inamzuia na kumfunga, na endapo akilazimisha utamkuta anaongea kwa hasira sana, mara anafoka, mara maneno ambayo aliyotajika ayaongee hayaongei tena, yani anaongea kikawaida mno kuliko vile ilivyotakiwa iwe. Sasa itokee pale mumcheke, yani wakati anazungumza muwe kama mna kashi fulani hivi, yani kama mnacheka, I say ndivyo mtamjua zaidi. Miongoni mwa watu ambao hawajui kujieleza ni watu wenye vigugumizi. Ukimwona mtu mwenye kigugumizi anazungumza, naomba tafadhali usimdisturb, maana watu hawa huwa wana hasira sana pale unapowadisturb ama kuwacheka. Sifa ya pili, tabia pili ya watu wenye hasira kali, wana vinyongo. Ukimwona mtu mwenye vinyongo, siku zote watu wenye hasira ni rahisi sana kukuchukia. Ukijitia tu doa kwenye moyo wake, na kwambia hata utumie jiki kuondoa hilo doa halifutiki. Akishakuwekea kinyongo tu ni kwamba bifu limeanza. Jambo dogo tu ukimchefua tayari. Namba 3, wana msimamo mikali. Wengi wao huwa na misimamo mikali. Akisema hapana ni hapana, akisema ndio ni ndio. Ukienda kinyume naye ni kwamba umeyakanyaga. Misimamo yao tu utaiona haswa ukiwaingilia kwenye mambo yao, wanakuwa wakali sana. Namba 4, sio wenye masiara, ni watu serious. Watu hawa wenye hasira kali hawajui utani. Shida ya utani ni kuwa inalenga mahali panapokuumiza, sema inakuwa katika hali fulani hivi ya masiara, hivyo mnajikuta mnacheka, lakini ni ukweli. Sasa watu wenye hasira ukiwachokonoa tu kidogo, kazi unayo, maana kila kitu kwao ni serious, hawajui masiara. Mara nyingi watu hawa huwa na hekima fulani hivi, ukiongea nao ni watu wanaojistai, wanapenda kulinda heshima yao. Namba 5, si wavumilivu. Ni moja ya sifa walionayo watu hao wenye hasira kali, hawana uvumilivu kabisa, kwa sababu ni watu wa kupaniki muda wote. Yaani jambo dogo tu wenyewe wanapaniki kila jambo, wanapenda kususa ili hapa ili ya ndivyo alivyo, kitu kidogo tu kashasusa. Ni sifa ya watu hao wenye hasira kali. Tabia hii ni ya mwisho kati ya tabia zote tulizofunguka na wewe siku ya leo. Nadhani tabia hii umeshawaona nao wengi. Ulipoambiwa mtu mpole umwogope, muogope kweli. Ndiyo sifa ya sita ya watu hawa wenye hasira kali, ni mkimya na mpole kabisa. Watu hawa wanajizuia na mengi ndani yao, roho zao zinawakaga moto sana. Kukaa kimya ina maana anajiepusha kukwazika, ama wewe usije ukamkwaza. Ukimwona mtu huyo yupo kimya, muache tu. Hawajuagi kuzuia hasira zao. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwapa upole na ukimya walionao, maana wangekuwa hivi hivi balaa tungeliona. Kuna madhara makubwa sana endapo usipoweza kuzuia hasira zako. Kama wengi walivyosema, hasira hasara. Najua wengi wenye hasira kali baada ya hasira kuisha huwa wanajutiaga sana, maana kuna mambo huwa wanakuwa wameshayatenda.
aidha yenye kuwaingizia hasara, aidha yenye kuwaingizia kwenye matatizo makubwa. Hivyo funguka na sisi njia 5 rahisi za kukabiliana na tatizo la hasira kwenye video zetu YouTube Funguka na Mimi TV. Sisi tupo karibu nawe sana. Karibu sasa kwenye channel yetu ya Funguka na Mimi TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, join membership hivi huo unapata mada zile moto moto. Hakikisha unazuia tabia hii ama roho hii ya hasira kali, maana sio nzuri kwa afya yako kama mwanadamu. Hakikisha unaitafuta hiyo video pale kwenye channel yetu ya YouTube hivi tuzidi kwenda pamoja, tuendelee kujifunza. Chao chao.